Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
God is good All the time.
All the time. God is good.
And that is
His nature.
Yes. Mimi kwa majina ni Antipas Kipkemboi Mutai. Nyumbani ni sehemu inaitwa Endebess huko kaunti ya Trans Nzoia. Mimi sasa hivi niko 3 plus no 5 decades and some 3 years, miaka 50 na kitu. Sasa mimi kwa ufupi sasa nililelewa Kiadventista na nikakaa ndani ya kanisa nikabatizwa. Ubatizo wangu wa kwanza nilibatizwa nikiwa standard 4. That was the year 1984 by my own uncle, the late Pastor Jana Kero. Yeye ndiye alibatiza mimi awamu ya kwanza. Baada ya shule za primary nikaelekea kule Segera, nikasoma Segera mwaka mmoja na muhula mmoja. Mwaka wa 90 nikaondoka karudi kusoma Kitale na nikamalizia shule ya St. Joseph ambayo iko kaunti ya Trans Nzoia. Baada ya hapo maisha yangu imekuwa ni movie movie, mpaka saa nyingine wanashangaa nikiwaza yale nilikuwa nafanya ama yale nimeshafanya, naona ni kama ndoto, sio mimi. Na kwa sasa mimi naogopa sana hata kufikiria masuala haya ama kujaribu kufanya vitu kama hivi. Kwa ufupi, nimewahi kuwa mjambazi wametoka unaingia gari ya mtu na unajipa shughuli ukiwa unaenda Nairobi. Ukiniambia River Road, sehemu hizo vichorochoro zote, basi huko ndio ilikuwa sehemu yangu ya makazi miaka 90 mwisho mwisho hapo. So haya yote yalikuwa ufisadi, uongo iko ndani, ulevi iko ndani, na mambo haya yote kuhusu anasa. Nikwambia, mara yangu ya kwanza kuvuta sigara nilikuwa ndani ya raha ya ajabu, nilikuwa Owen Dam, kama mnajua huko Jinja, kama naangalia mashua ile pita pita chini ya River Nile, na niko ndani ya makosa. Tunapaka gari hapo ambayo tunatafutia soko ambayo imeibiwa Eldoret. Sasa mwenzangu, tuliondoka Kenya tukiwa wawili tukielekea Kampala. Mwenzangu alikuwa mnywaji wa pombe sana na sigara. Kaniambia, sasa huwezi kujipa hata raha kidogo, wewe jiburudishe na sigara hii kidogo, wakati tunangojea masaa kuelekea Kampala. Nilivuta sigara hii na tangu wakati huo niliendelea nayo pombe vile vile. Lakini kwa hayo namshukuru sana Mungu, sababu niliepuka mambo mengi sana ambayo inahusu mauti. Mimi vile niko namna hii, hii miguu iko na chuma hapa, na shughuli hizi zote ambazo siku zingine ilikuwa inahusu ya kukimbia ukweli kutumia miguu, lakini Mungu aliniepusha kwa mob justice, masuala ya risasi, masuala ya pombe yenyewe. Sababu pombe inaweza kuua direct, sio sababu ya shughuli ambayo unafanya ukitafuta. So in brief, Mungu ni mkubwa. Mungu huyu ni mkubwa. Kati yetu hapa niko na watu wa familia kuanzia kwa mama mzazi to my senior most sister, this our senior most sister, followed by the two ladies in uniform there, na shemeji pia yako pale, wako wanasherehekea jambo lisilo la kawaida. Hata vile vile mnatuona hivi, sisi ni watu warefu. Huyu ndugu yangu alikaa na pastor sasa ni ndugu yangu ananifuata kutoka nyuma hapo. Kuna msichana alafu yeye yuko.
Yeye pia amepitia masaibu haya, lakini yake ilikuwa unywaji, sio na ujambazi. Yake ilikuwa pombe direct. So mimi chenye ningependa kuambia, hakuna kitu jema, there's nothing good in drinking alcohol. Hata katika Biblia, mimi ningependa waambie kwamba fungu moja tu ndani ya Biblia ndio imesema mambo na addiction, but not addiction to any alcohol or maybe substances. Hiyo ni 1 Corinthians 16 verses 15. 16 verses 15. Inasema hawa vijana wa boma hiyo wamejiweka uraibuni ama they are addicted to the word of God. That's the only verse ambayo basi imetajwa Bibiliani na neno hiyo addiction. Haya, enda kwa historia ya ulimwengu ama ya miaka hizo. Belshaza alifanya nini? Alinyang'anywa ufalme mzima sababu ya kunywa pombe na ma generals wake. Alafu River Euphrates ikabadilishwa mkondo na wakapigwa pale na kuuawa, wakawekwa kwa books of records. They died like women, yaani walikufa bila kujua hata wamekufa kwa njia aina gani. Wameuawa sababu ya nini? Ya pombe. Haya, enda ndani ya Biblia tena. Noa, mtu wa kwanza kunywa pombe na kulewa. Aibu alizofanya hata saa hizi ziko hapo kwa kumbukumbu. Aibu ingine, Lot na wasichana wake wawili walipatwa na nini? Si aibu ya milele? Sasa kuja dunia hii, generation yetu ya saa hii, Marekani wako wana celebrate over 200 years ya kunyakua uhuru. Na sisi hapa Kenya the other day we were celebrating only four, no, six decades baada ya uhuru. Watu wengi hawajaelewa ni kwa nini Amerika ilipata uhuru kwa ghafla kiasi hiyo. Ilikuwa hivi, majenerali walikuwa ndani ya sherehe. On 25th December 1776, wako ulevini, na huku hali ya hatari imetangazwa, wenyeji Marekani wanataka kupata uhuru wao, wakapatwa na hasara ya pombe. Amerika ikanyakua uhuru. Sababu ya nini? Ya pombe. So there's nothing good actually we can talk good of alcohol and substances. Naomba mandugu ambao wako bado wako huko kwa shughuli kama hiyo, Mungu aka anarejea, na ingepata vyema ukiwa ndani mwake, na pia wavute wale uliruhusiwa kuwa pale, ili uje uwe testimony on a gathering like this one. Wewe waambie watu kwa Yesu kuna raha.
Amina.
Mimi sikuwa nasimama mahali popote, sababu sijui ni polisi wa aina gani hata nakuwa suspicious nikiwa Eldoret.
Amina.
Najaribu kona kona haraka haraka nitoke town, sababu kushikwa iko dakika yote ama saa.
Amina.
So epuka hiyo, ishi maisha mzuri ndani ya Yesu.
Amina.
Bwana awabariki sana.
Amina.
Alinipa bei
naliwa na